Nini? Kama kupigania haki ya wananchi ndio kukosa, tunataka tuambie. Na leo hatutaki gavana hatoki hapa. Unyanyasaji, ufisadi.
Kwanza tunakuja
Gavana hoye! Wacha kuwekelea gavana. Gavana wetu ameisha kutusaidia siku zote. Na leo tumeamua mwenye atakufa akufe, atapona apone.
Ruto. Natembeya ndio gavana wetu. Natembeya amefanya vijana sasa hivi tunapatako pesa. Ruto lazima aende nyumbani. Tutauana, madam Inspector leo ni mbaya.
Hivi mtazamaji, wacha niulize hivi ya kwamba ni kwa nini hawa wa polisi wanakubali kutumika na ilhali nao pia wanajua tu kwamba wanatumika vibaya? Kwa sababu hakuna jinsi ambavyo unaweza ukaambiwa ya kwamba we nenda ukafanye kitu fulani sehemu fulani na kwa mtu fulani, na wajua vizuri ya kwamba hakuna chochote ambacho huyu mtu amekifanya kibaya, kwa sababu unafuata law, unafuata order. Wewe ni mtu wa yes sir, ukiambiwa nenda hivi utaenda, wewe mwenyewe unatoka na unaenda, alafu hakuna, yani it's like you are going to attack or to arrest someone without proper evidence or arrest warrant and why you are going to do that. Mtazamaji, George Natembeya amekuwa na kazi kubwa sana. Polisi DCI wakienda kumshika, kumkamata kwa sababu ambazo bado haziwezi zikajulikana. Hilo ndio jambo ambalo ningependa kulizungumzia mtazamaji, lakini kabla ya hapo ningependa uchukue sekunde yako moja ama zako mbili wapo tunakutana kwa mara kwanza, ili ukabonyeza alama ya subscription. Wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka, inakuwa virahisi sana kwako kupata. Vile vile ningependa kushukuru wale watu ambao tayari washaungana na familia hii ya Bonita Media. Kazi ambayo mnalifanya mtazamaji ni kazi nzuri sana. Nimeona kuna jamaa ameni request kama naweza fanya interview na Professor Fred. I'll look onto that probably this week if it's possible. Naweza kuwa na live session, tunaweza kuwa na live streaming ikiwezekana, lakini nitawaambia before the day or before nikishapanga panga, kuna mambo yangu ambayo napanga panga hapa na pale, bado haijakuwa vizuri sana, lakini mambo yakiwa sawa, we'll do that. Cameras and all that, hayo ndio mambo bado yanashughulikia, najua mambo itakuwa sawa. So probably this week ama ikienda sana wiki ijayo, lakini naomba tu iwe hii wiki. Tukirudi kwenye mjadala mtazamaji, George Natembeya amekuwa na shida sana, jambo nimekuambia, polisi wakienda ku raid kuboma yake.
Tishwa, maana sisi hatutishwi. Na mimi ni mtu mwadilifu, nimefanya kazi kwa serikali miaka 26, hakuna hata siku moja kumekuwa na audit query. Anatembea anaulizwa aliiba nini, hakuna hiyo, hakuna hiyo ujanja hiyo. Basi tutafutie maneno kuja kutuwekea maneno tuwatupake matope, waanze kuharass watu hapa. Ndio sisi sitakubali, sitakubali. Na nimesema mtu akiwekea mimi mambo, nitaweka Roho Mtakatifu mbele. Yeye apambane na Mungu kwanza, si ndio? Na sisi wote tunapiga magoti tunaomba Mungu na Mungu huwa anatusikia. Usitendee mtu udhalifu kwa sababu uko na nguvu. Hii taifa la Kenya ni letu sisi wote, sio la watu wachache, hapana. Hakuna mtu ambaye ako na title deed ya taifa la Kenya. Sisi wote tunamiliki taifa la Kenya in equal shares. Hata hapa Trans Nzoia, hii Trans Nzoia sio yangu, Trans Nzoia ni yetu sisi sote, ndio? Umenichagua tu kama kwa kiongozi kwa sasa, itafika wakati mimi napatia mtu mwingine. Mimi nitaanza kuringaringa hapa na kuanza kuwapimia nyinyi hewa kwa sababu mimi ni gavana? Hapana, hiyo sio ungwana hata kidogo. Kwa hivyo wale wa jamaa ambao mko Nairobi, sikia bwana. Sisi hatutaki maneno yenu hiyo. Sikizeni bwana, wachana na maneno yenu hiyo bwana. Na wale maofisa wa serikali ambao wamepewa jukumu ya kulinda Wakenya wote, linda Wakenya wote. Hapana tumia nafasi hiyo kupiga siasa na kunyanyasa watu wengine. Hata wewe ukifinya watu, itafika siku moja utaretire, utaenda nyumbani. Na kama umetenda uhalifu, umefinya sisi, hata ukiretire tutakufuata mahali huko.
Ndio tuone nani atakutetea wewe huko hiyo mabunduki kwa kama utakuwa nayo. Ama namna gani watu wetu? We must run this country with justice na haki. Taifa ambalo halina haki, hakuna taifa hapo. Itakuwa nchi ya kiimla. Balaba tumefoja niwaambie.
Na ili ujue, kuna mtu ambaye aliniuliza jana kwamba how does Rigathi Gachagua know all these things? Jana Rigathi Gachagua wakati ambapo walikuwa wanazungumza kuhusu wale watu ambao wanapanga kwenda kuraid kwake, kumkamata, alizungumza na akasema ya kwamba kuna wale watu ambao wanapanga, William Ruto tayari ashapanga na watu wake waende wamkamate George Natembeya.
Nitaiguithania. Na mimi nimwambie William Ruto, wewe umezoea kutisha watu, kushika watu, ati wewe unataka kushika Rigathi Gachagua. Itawezekana? Itawezekana? Mnasema ajaribu. Hata saa hii tumepata habari ile governor ya Trans Nzoia anaitwa George Natembeya, ati wanataka kushika yeye. Mimi namwambia watu wangu hapa Murang'a, wakishika Natembeya, hata sisi tutafuka barabara tusimamishe hii Kenya. Tumekubaliana. Unajua huyu Kasongo ametuchukua ufala. Alinifukuza kazi mkanyamaza kweli? Katiguo. Ngemwera mutikarehe thina. Mwarakara moine naguo. Leo ni aratukua wana. Wewe William Ruto hapana sumbua George Natembeya. Si ndio? Unajua yeye anataka kutawala sisi na nguvu na haiwezekani. Katiguo. Mimi nataka nimokorogamana mureu. Nimokorogamana MCA. Nimokorogamana senator. Andũ arĩa makunyanĩire rũrĩrĩ nĩ mũmoĩ. Nĩmũkamainũkia. Thaa cigana? Wa mbere etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Wewe watu wanasaliti sisi kwa Kasongo. Muende mtafute kura Sugoi. Hapa hakuna kura yenu. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Harambee! Harambee!
Sasa kwenye video hii mtazamaji, nina maswali mawili. Swali la kwanza, Rigathi Gachagua alijuaje ya kwamba watu wana William Ruto anapanga kwenda kumshika nani Natembeya? Hilo ndio jambo bado linanisumbua. Okay, I know he might have intelligence because tusidanganya, Rigathi Gachagua is not working alone. Gachagua hafanyi kazi peke yake. Kuna watu ambao wanafanya kazi na Gachagua na wako ndani ya serikali. Kuna wale watu ambao wanampa information. Sana sana wale wa ndani. Kwa sababu niambie, watajuaje, Gachagua atajuaje kwamba Natembeya wanataka kwenda kumkamata Natembeya? Na before even 12 hours inafanyika. Alijuaje? Aya, ulisikia jana akizungumza pia kuhusu sijui ile eka 5 ambayo Ruto ameiba eka pale karibu kando ya pale Ngong Road, pale ambapo wanajenga Talanta House. Alijuaje? Yaani inaibwa usiku alafu mchana tayari Rigathi Gachagua ashazungumzia. So mtazamaji, ningependa tutazame video fulani, video hapa ya tukio pale upande wa Western, Kitale kwake, kwa hata siku ofisi, kwa boma yake George Natembeya.
Napenda sana kile ambacho wananchi wanafanya. So nimeona kuna kitu, one thing I can say about that thing is this, ya kwamba I think viongozi ama yeah, I think our viongozi they really need to stand on their own. Like you really need to mean what you say. George Natembeya alisema ya kwamba hao watu anajua vizuri kwamba hao watu watamkujia. Alisema vizuri kwamba hao watu najua ya kwamba watanikujia mimi, watanikujia mimi. Hata haijakaa sana, miezi miwili haijapita, miezi miwili mitatu haijapita, tayari washamuendea. So you see, nimegundua kitu moja na hii serikali ya Ruto. If at all you are against them, or if you are speaking a language that they fear, so ao badala yani wanaogopa yale maneno, so ili wakutie uoga, wanakuja kuraid kwako. That is what they are doing. Like if you try to talk negatively about this government, what they do, they don't talk negatively about you, but now they raid your home, they threaten to arrest you or maybe to kill you. That is what is happening. I think hilo ndio jambo ambalo linafanyika hapa. Lakini sasa sijui mtazamaji, haya mambo yote tutamalizaje? So mimi sijui kama ni Ruto ndiye ametumana, sijui ni nani ametumana, lakini kitu ambacho tunajua ni ya kwamba hii serikali pale ambapo imefika, they are doing too much now. This government is doing too much. Too much in which sense? Too much in this sense that you can't allow citizens to have peace. It is very much shameful that you can't allow citizens to have peace. Yani Wakenya hawezi wakatulia, Wakenya hawezi wakuwa na amani, wananchi hawezi wakawa na amani, mpaka wale viongozi hawezi wakawa na amani kwa sababu hawazungumzi ile lugha ambayo nyinyi wenyewe mwataka. Mkihisia, yani mnahisia kwamba yani watu wakizungumza mnahisia kwamba nyinyi wenyewe ndio mnazungumziwa. Kiongozi akijitokeza akizungumza, pup ni nyinyi. Kiongozi akijitokeza akizungumza, mnajaribu kumfinyilia, mnajaribu kumfinya. Wajua kuna sehemu ambayo waweza kufinywa. Acha niseme hii. Kuna sehemu ambayo waweza ukafinywa kama wewe ni mwanaume, wanaume wanaelewa. Kuna sehemu ambayo wewe kama mwanaume unaweza ukafinywa hadi ukakose kutoa sauti. Unaweza jaribu hata unaweza finywa hadi kutembea inaweza kuwa ni shida. So mtazamaji, ningependa nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni. Nawe pia nisikie maoni yako ni gani kutokana na hili swala la George Natembeya boma yake kuatakiwa. I think hata familia yake ni kama imetense sana. Ushaelewa? So nisikie maoni yako mtazamaji, na tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Na nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.